Wagala wagala, ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagase.
Mwakilembe Wagala, ndugu yangu, mimi nikwambie tu kwamba huku tulipo sisi kama nilivyosema mwanzo, bado manyang'au wameendelea kumalizana huko nchini Ukraine na wanamalizana si kidogo, kama nilivyokuambia kwamba inawezekana vipi Mwakilembe ndani ya siku 40, ndani ya siku 75. Hebu jaribu kufikiria kibinadamu, eh? Jaribu kufikiria kibinadamu kwamba na unaambiwa watoto wa matajiri wanakula bata nchini Ukraine. Yaani watoto wa matajiri wa mataita wanakula bata nchini Ukraine.
Yeah. Lakini watoto wa masikini
ndio wanasukumiziwa waende wakafe kama kumbikumbi mbele ya vikosi vya Urusi. Mbele ya vikosi vya Urusi watoto wa matajiri wanakula bata nchini Ukraine na Ulaya nzima. Umeona, Ulaya nzima wamejaa watoto wa matajiri, lakini watoto wa maskini, watoto wa wakulima wale, wale ambao ni kushiba kwa mbwa, ni miguu yao wenyewe wale wanakamatwa mtaani msobe msobe mchaka mchaka, waende wakafie mbele, yani waende wakafe mbele ya vikosi vya Urusi. Lakini ndivyo jinsi ilivyo, si ndio mnaambiana nenda jeshini? Lakini tajiri kama tajiri hawezi peleka watoto wake jeshini. Sasa kifupi ni kwamba unaambiwa, ndio maana Zelensky akalalamika, mnasikia mnakula bata. Mnakula bata wakati nchi iko vitani. Mnakulaje bata wakati nchi iko vitani? Naongea Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, ndugu yangu Isabesi ni Mwakilembe. Myahudi huyu wa michongo michongo. Sasa Mwakilembe nakwambia hivi, wamanyang'au, wacha manyang'au waendelee kumalizana, kwa sababu sasa mimi ni nani leo nikasimamishe vita? Au Mwakilembe yeye ni nani aende akasimamishe vita? Kwa hiyo acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Uwepo wa Marekani duniani umesababisha majanga makubwa sana Mwakilembe.
Ndio.
Uwepo wa Marekani duniani umesababisha mambo yaendi kwa sababu tu kadha wa kadha, umesababisha majanga alafu mambo pia hayaendi. Uwepo wa Marekani duniani, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, wanakuita mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Kwa miaka 150 Marekani amekuwa ndio hivyo anasumbua dunia. Miaka 150 anasumbua dunia. Umeona? Sasa unakumbuka pale Syria, pale Afghanistan, walikaa miaka karibia 20 pale Afghanistan. Nchi ikaa haiendi, imesimama, wako wao tu. Umeona? Unakumbuka Iraki pale, nchi haiendi, imesimama, wako wao tu. Angalia Syria, mwaka wa 10 na ngapi? Mwaka wa 14 sasa hivi tangu vita vyaanze nchini Syria. Haiendi, imesimama, lakini mpaka pale alipoingia madarakani mfua vyuma. Tunaambia watu jamani, mfua vyuma huyu mpaka alipoingia madarakani mfua vyuma Vladimir mwenyewe Putin, kiboko ya matapeli wale na manyangunyangu wote duniani. Amenyosha njia hivi, Marekani amepigika, ana print hela tu, ana print hela tu, ana print hela tu Mwakilembe, lakini wapi? Anapeleka midude lakini wapi? Peleka vifaru wapi? Amewakusanya wenzake, kawakusanya Ulaya nzima wote wako wapi? Piga vikwazo na vikwazo wapi? Kaza kaza, amekaza na kukaza, lakini wapi? Kipigo kinatembea. Unaambiwa ndani ya siku 75 wanajeshi 40,000 haijulikani ni wa wapi. Kuna ambao nasikia walikuwa wanaongea Kiingereza huko. 40,000 mixa mamluki, mixa wa Ukraine, mixa wote wanajeshi 40,000 Mwakilembe wamelambishwa mchanga nchini Ukraine. Hali sio hali, hali ni tete. Wamelikoroga, wamekanyaga pabaya. Urusi amesema hapana, hatukubali, yani mpaka pale adui atakapoamua sasa kutembelea nini, yani aje Moscow akiwa amepiga nini, amepiga magoti. Alizungumza ndugu yako alizungumza Dmitry Medvedev. Kama mtaimba nyimbo zote, sasa mtaimba nyimbo zote, hatujui mtaimba nyimbo za kwenda mbinguni, mtaimba Parapanda, mtaimba Asifiwe Mwokozi, mtaimba nyimbo zote mtaziimba, lakini mpaka pale ambapo adui aje huku akiwa amepiga magoti, na tendea kumchabanga hivyo hivyo. Makilembe Urusi sio mtu wa kawaida. Mwakilembe Urusi, muogopeni Urusi nyie.
Ni kweli.
Usimwogopeni. Alafu wale watu kama vile wana akili nusu nusu, hawana akili au wana akili yani hawaeleweki eleweki, sababu maamuzi mengine wanaochukua ni kana kwamba hawana akili kichwani, lakini kumbe wanaelewa kwamba hawa watu tumeshavumilia. Yani hasira za miaka yote, hasira za miaka. Maana Urusi alishiriki kuangusha umoja wa Kisovieti 91.
Nani Urusi tena? Ukraine.
Marekani alishiriki kuangusha umoja wa Kisovieti, alishiriki vizuri sana, vizuri sana.
Ah, Marekani. Mhm. Mm.
Wakampatia basi baraka wao Boris Yeltsin, Nikita Khrushchev, nani bora Nikita.
Mm. Mhm.
Michael Gorbachev alikuwa ndio kiongozi dhaifu kabisa, alishindwa kusimamia misingi ya Kisovieti.
Mm. Mm.
Ndio mpaka vinchi vingine vya kijinga, vinchi hewa kama Ukraine vikajitokeza, baadhi ya majimbo ya Poland, yani Mwakilembe, Urusi wanapiga kwa kutumia hasira zao zote.
Eh.
Kipigo cha mbwa kwako.
Mhm.
Wanashikishwa adabu Mwakilembe,
Eh.
wanashikishwa adabu Mwakilembe. Yani mpaka inatia, yani mpaka unasema sasa huyu ni Urusi, huyu ndo huyu kweli, huyu ndo China. China hawezi fanya hivyo pale. China, yani mbele ya Urusi, China ni takataka.
China.
Tunafahamu naye ni. Lakini sasa hatujaona makali yake bado.
Eh. Eh.
Mwakilembe, kabla sijaendelea kuongea sana, tuwaalike ndugu zetu ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm.
Tunawaalika wote ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia tupate kwa ajili ya kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Namba hizi Mwakilembe ni za WhatsApp tu, mtu anitext WhatsApp tu, asipige simu. Anaweza akapiga, lakini pia ni WhatsApp tu hizi namba. 70787145265.
Mm.
0787145265. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba huyu bwana Urusi huyu ni wa kumwogopa kama ukoma.
Kweli.
Ni wa kumwogopa kama ukoma. Mpaka sasa ni mtu ambaye ndio tumesema mwaka jana tukasema huyu ni mastermind, ndio engineer yeye wa dunia,
Mm. Mm. Anaijua vizuri.
anaijua vizuri. Sasa kuna nchi laini sasa hivi, yani ngoja apande juu, ngoja apande juu. Nadhani tunazungumzia miaka 10 baadaye, miaka 10 baadaye au miaka 20 baadaye, miaka 10 baadaye kutoka sasa, kutoka sasa watavana na Marekani.
Mm. Eh.
Asipojifunza Marekani, asipojifunza Marekani analo. Yuko bwana mmoja yule nani yule mpo wa nani?
John F. Kennedy.
John F. Kennedy amesema kwamba sasa wewe mtu ametuzidi si Marekani, ana vichwa vya nyuklia 1000, yani kamzidi 1000.
Mhm.
Wao wana 1000 zaidi.
Eh.
Wana 1000 zaidi. Kwa nini mnamchochea Zelensky aendelee kupambana na mtu ambaye ana 1000 zaidi?
Mm. Mhm.
Naambia nye ECOWAS nye. Nye ECOWAS.
Mhm.
Acheni mambo yenu. Ah, mkuu hamna, tunajaribu acheni mambo yenu.
Eh.
Acheni kabisa.
Eh.
ECOWAS paka wanapata matumbo ya kuhala. ECOWAS walivyoambiwa acheni tuna Urusi, wakaanza wanahamisha vikao sasa, wanahamisha vikao, wanatafutana. Wameambia tu acheni.
Mm. Ni neno moja tu.
Urusi hajawaambia ECOWAS, ameambia tu ECOWAS acheni huo ujinga.
Eh.
Msije mkasababisha mambo ya Libya, acheni.
Eh.
Tinubu unaambiwa wiki nzima hajaonekana. Tinubu wiki nzima, yaani watu wanatafutana nani sasa au nani hado akufo? Nani huyu nani? Wamechacha amewambia tu acheni msije mka nani.
Aha.
Sasa Mwakilembe, kama Urusi amekwambia acha, wewe unataka ulianzisha wewe ni nani? Wewe Mwakilembe tumia tu akili yako, amekwambia acha.
Eh.
Unataka ulianzishe wewe ni nani?
Eh, hajaongea maneno mengi tu, amekwambia acha.
Anasema acheni wewe ujinga.
Mm.
Wakina Maria Zakharova tuna hajaongea Urusi, Putin aliongea juzi.
Eh.
Aliongea mwenyewe Putin, lakini ya mwanzo aliongea Maria Zakharova.
Aha.
Msemaji wa ikulu ya Urusi, Kremlin, aliongea mwenyewe Zakharova akasema jamani, msije mkajichanganya.
Ehe.
Niger is not a banana country.
Eh, eh.
Sio nyepesi.
Eh.
Niger sio sawa na Ukraine ambapo mnaweza mkaongea mnavyotaka nyie.
Ehe.
Bunge la Marekani Marekani, kumbuka wiki iliyopita mwezi mmoja alitangaza kutoa bilioni 12.
Ndio.
Angalia bilioni. Marekani na hela sana.
Anazo. Sasa tunarudi kwenye ile kauli ile ya Tupac.
Kwamba wameshindwa kufanyaje?
Anasema wana hela za kupigana vita lakini hawana pesa za kulisha masikini.
Lakini hapo sasa. Wana hela za kupigana vita.
Ndio.
Masikini kulisha wameshindwa kabisa.
Wameshindwa, hawana hizo.
Omba omba kule kwao wameshindwa kabisa. Kusaidia Afrika, pembezoni mwa Afrika kuna umaskini, wameshindwa kabisa.
Wameshindwa hilo.
Kumaliza magaidi wameshindwa kabisa.
Wameshindwa hilo. Sasa watamalizaje magaidi wakati magaidi ni wa kwao?
Tupac anasemaje Mwakilembe? Rudia hapo, sio anasemaje Tupac?
Tupac anasema wana pesa za kupigana vita, za kwenda vitani, lakini hawana pesa za kulisha masikini au kusaidia masikini. Hawana hizo. Lakini kupigana vita, watasapoti yani kila kitu. Kama unavyosema huko Afrika, Ethiopia, nenda wapi Sudani, nenda Eritrea, nenda wapi huko. Watoto wanakufa na njaa. Hawana hizo pesa za kuwapelekea watoto, lakini wana pesa za kupeleka huko vitani watu waendelee kumwagana damu.
Hawa Mwakilembe ni machoko.
Mhm.
Hawa ni machoko Mwakilembe. Sasa bunge la Marekani, japo mimi siliamini sana. Bunge la Marekani maana limeona sasa hizi pesa kila siku zinasainiwa tu.
Mhm.
Na mimi nadhani huyu Kevin McCarthy, huyu ambaye ni speaker wa Republican,
Mm.
huyu Trump asije kuja kama atakuja kumtumbua sijui.
Kwa nini?
Labda Trump asiingie madarakani. Huyu speaker wa Republican kama vile ana michezo fulani hivi.
Eh.
Anaweza akashawishi wenzake akazuia hizo pesa. Lakini nimesikia bunge la Marekani
Mhm.
linakwenda kuzuia sababu Biden anataka apeleke sio milioni 800 tena, milioni 24.
Eh. Bilioni 24.
23, 24 ndio zinatakiwa ziidhinishwe ziende nchini Ukraine tena.
Eh.
Tena. Na Ukraine inapigwa.
Mhm.
Bilioni 24. Sasa bunge la Marekani sema kwamba hii sasa haiwezekani. Japo siwaamini sana, wataidhinisha tu.
Kweli.
Siwaamini sana. Siwaamini sana wabunge wa Marekani.
Mm.
Siwaamini sana. Wakilembe kwa miaka mingi sana Iraq wameteseka sana kwa sababu ya Marekani.
Mhm. Ndio.
Syria wamehangaika sana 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 kwa sababu ya Marekani.
Mm.
Nenda huko si Afghanistan, huko ni Marekani. Ndio Afrika ni Marekani. Sasa Marekani anafikiria kupunguza kambi zake huko nchini, anataka kutoa kambi ambayo iko Iraq na Syria mwakani 2024 kwa sababu wale wenye uchaguzi mkuu, kwamba huenda ikawa ndio hoja muhimu kwamba Marekani anafikiria ku
Mm. Mm.
withdrawing hizo kambi zake Iraki na Syria, anafikiria. Itakuwa ni jambo jema, lakini haina maana sababu tayari Syria haitamaniki, haina maana sababu tayari Iraki haitamaniki. Kwa haina maana, wameshaharibu, haina maana.
Mm. Mm. Ndio. Hawa ndugu zako hawa.
Yako mmoja anasema kwamba naomba nisome Mwakilembe,
Eh. Mhm.
anaitwa Boli, Boli wanajiita Boli. Lakini pia Jackson Baragi
Mm.
amesema kwamba wanahamisha hizo kambi
Mhm.
wanahamisha hizo kambi kwa sababu tu labda wanataka hizo kambi wazileta Afrika.
Ni kweli. Mm.
Hiyo ni Jackson Baragi kwamba hizi kambi wana ili wazileta wapi?
Afrika.
Ndio wanazihamisha hizo kambi, wanataka wazileta Afrika.
Mm.
Nisome tu habari tu moja, nimalizie tu kwa kusema kwamba huyu jamaa anasema kwamba anafurahi sana kupata namba zetu sisi wana IBM Channel, lakini pia mara nyingi hata akiwa na
Mhm. Mm. Mhm.
stress basi hufungulia IBM Channel na kusikiliza, na stress basi huwa zinaondoka mdogo mdogo
Mm. Kweli.
mdogo mdogo. Amesema lakini mna yote hayo Mwakilembe, tusisahau ya kwamba tusisahau kuiombea dunia amani,
Mm. Mhm. Mhm.
maana dunia ni watu na watu wenyewe ni sisi, na sisi sio hao wanaopigana, kwa kuwa wao walishalikataa Ndio maana hawataki mwafaka.
Yes. Eh.
Ndugu yetu Boris, Boli anaitwa Boris kutoka huko nchini Uingereza.
Sawa sawa.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine Mwakilembe ni makombora na mabomu.
Yeah.
Amani amani kama mbinguni,
kama asemavyo Santiago.
Kama asemavyo Santiago.
Mimi nakushukuru Na mimi pia nakushukuru sana.
Nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe. Asante sana.
Haya haya.
Haya.